Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu ndugu mtazamaji katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo katika somo la 9 la robo hii ya pili, na robo hii ya pili lina somo linaloitwa ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima, na wiki hii tuna kichwa kinachosema mji unaoitwa machafuko. Jina langu ninaitwa Catherine Ruben, ndiye mwenyekiti wa leo. Nimeambatana na ndugu kadhaa, Daniel James, kaka Daniel Mjema, Ezron Julius, kaka Petro Tumaini, Charles Mwita na Brian Ngoi. Na kwa kuanza kipindi hiki tutaanza na ombi kutoka kwa kaka Ezron Julius.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa muda na nafasi uliotupatia kukusanyika hapa kwa utukufu wa jina lako. Tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi tunapojifunza neno lako ili kuwafikia wengine. Tusaidie Bwana, likatutakase na likawatakase na wengine wavutwe kwako wapate kuokolewa. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza hata tunapomaliza, kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tuna fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 14, nitasoma. Linasema hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona kwamba kuna vita ambayo itakwenda kufanywa. Anasema hawa ni kina nani? Tutakwenda kujifunza wiki hii ni kina nani ambao watafanya vita. Lakini pia anasema watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda. Kwa nini atawashinda? Kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme. Lakini pia anasema yeye, wao walio pamoja naye watashinda. Ina maana wale ambao wako pamoja na mwanakondoo wataishinda hiyo vita, kwa sababu ni walioitwa na ni wateule na ni waaminifu. Sio tu wameitwa, sio tu ni wateule, lakini pia ni waaminifu. Kwa hiyo tuna kitu cha kujifunza hapa. Je, sisi tumeitwa? Je, sisi ni wateule? Na je, pia ni waaminifu? Kwa sababu ikiwa tunaingia katika vita na tunasema tunaenda kushirikiana na mwanakondoo, inabidi tuwe tuna hizi sifa zote tatu. Na wiki hii tutakwenda kujifunza habari ya mwanamke. Kuna wanawake wawili ambao katika kitabu cha Ufunuo tunawapata. Tuna mwanamke safi katika Ufunuo 12, lakini pia tuna mwanamke kahaba katika Ufunuo 17. Tukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 2, inamuelezea kanisa kama mwanamke safi, mwanamke mororo na mtanashati. Na kanisa la Mungu linapewa sifa ya mwanamke ambaye atamsubiri bwana harusi wakati atakapokuja. Lakini zaidi ya yote tunajifunza kwamba hawa wanawake wote wawili wana sifa kadha wa kadha. Tutakwenda kujifunza wiki hii. Basi nimkaribishe kaka Charles apate kutuelezea aina mbili ya mifumo ambayo tunaikuta katika wanawake hawa.
Asante mwenyekiti. Katika hii mifumo miwili, mfumo wa kwanza tunaupata katika Ufunuo 12:17 ambapo Biblia inasema kama ulivyotangulia kutueleza kwamba mwanamke ni inaashiria kanisa, lakini kuna kanisa safi na kanisa kahaba.
Kahaba.
Kwa hiyo tunapoangalia Ufunuo 12:17 inatueleza kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani na kuwa na ushuhuda wa Kristo. Kwa hiyo joka, ukisoma Ufunuo 12:9 anasema joka ni shetani, ni yule ibilisi na shetani. Lakini ukija kusoma kwa hiyo tunaona joka anakasirikia watu wenye sifa mbili. Kwanza wana ushuhuda wa Kristo, pili wanashika amri za Mungu. Kwa nini ushuhuda wa Kristo ni nini? Ukisoma Ufunuo 19:10 anasema ushuhuda wa Kristo ndio roho ya unabii. Kwa hiyo hawa watu wana sifa mbili hizo tumekwisha kuziona. Cha kwanza wanashika amri, cha pili wana ushuhuda wa Kristo ambaye ndio roho ya unabii.
Ushuhuda.
Sasa hawa ndio shetani anaokasirikia hawa. Lakini kuna mfumo wa pili ambao tunaupata katika Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Tunamuona mwanamke ameketi juu ya mnyama, ana mavazi ya zambarawe.
Ana kikombe cha kimejaa machukizo, kimejaa kila namna ya takataka, ambayo machukizo kimsingi Biblia inasema kwamba ni vile vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Sasa ndicho alichonacho na yuko tayari kunywesha watu. Sasa yu ameketi juu ya mnyama. Mnyama tunaelewa katika Danieli 7:17 anaeleza kwamba ni ufalme au serikali. Kwa hiyo huyu mwanamke ameketi juu ya ufalme. Mafundisho yake ni serikali ndio inamsaidia kunywesha watu, inalazimisha serikali. Lakini huyu wa Ufunuo 12, huyu wa Ufunuo 12 yeye ana vazi jeupe, ana haki ya Kristo, anategemea haki ya Kristo, hategemei serikali ili mafundisho yake. Yeye hata hana kile kikombe cha kunywesha mataifa. Yeye waumini wake ni kuweka tu njia ya watu kumjua Kristo tu, ni kuweka zile fursa. Lakini huyu mwanamke wa Ufunuo 17, upende usipende, utakunywa yale mafundisho yake,
Analazimisha.
Analazimisha. Sasa tukisoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa ukurasa wa 489 anasema kwamba kama Mungu halazimishi utashi au dhamiri, lakini shetani daima hutumia ulazimishaji wa kikatili ili kuwapata wale ambao hawawezi kuwashawishi na kuwavuta kwa namna yoyote. Anajitahidi kutawala dhamiri na kujipatia heshima kwa kutumia hofu na nguvu. Ili kulitimiza hili, anatenda kazi kupitia vyote mamlaka za dini na serikali, kuzisukuma na kulazimisha sheria za wanadamu zisijali sheria za Mungu. Kwa hiyo huyu mwanamke anatumia mamlaka mbili kama Pambano Kuu ilivyotueleza, mamlaka ya kiserikali na mamlaka ya kidini. Kama tulivyoona kwamba yule mwanamke ambaye ni kanisa ameketi juu ya mnyama, ana kikombe cha kunywesha watu, na cha kushangaza hata wafalme wa nchi wamelevwa kwa mvinyo wake. Hicho ndicho kinachoshangaza. Asante mwenyekiti.
Kaka Chazi, asante. Tumesikia habari ya mvinyo. Pengine tusielewe mvinyo ni nini ama watu wasielewe mvinyo ni nini. Kaka Brian, karibu tuelezee huu mvinyo ni nini, nini maana ya mvinyo na kwa nini huyu mwanamke ambaye amekaa juu ya mnyama ambaye tunasema yeye ana mfumo wa tofauti ambaye anasubiria serikali imsaidie, kwa nini anatumia mvinyo? Karibu.
Asante mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda kuangalia maana ya mvinyo katika Biblia. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, mvinyo umetajwa pale wakati Nuhu alikunywa akalewa, na tunajua tukio lililotokea baada ya kufanya hicho kitendo. Lakini tunaenda kuangalia katika somo hili la unabii katika kitabu tunachosoma kuhusu maana ya mvinyo ambao umezungumziwa hapa. Na tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 17 tuone maneno ya Yesu ambapo anafananisha mvinyo na mafundisho. Mvinyo na mafundisho. Tunaweza kusoma 9
Mathayo 9 mstari wa 17 inasema, wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikihifadhika vyote.
Amina.
Vikahifadhika vyote.
Amina.
Amina.
Ukisoma katika Tumaini la Vizazi Vyote 279 paragrafu ya pili inasema kwa kifupi, mafundisho ya Kristo ndiyo yalikuwa yanakilisha mvinyo mpya. So tunaona ya kwamba mafundisho na mvinyo ni kitu kimoja. Na tukiangalia hapa Yesu anaposema mvinyo mpya na kuweka katika machupa ya zamani, machupa ya zamani yalikuwa yanakilisha Wafarisayo kwa kusema mafundisho ya Kristo hayawezekani kuingia katika maisha ya Wafarisayo wakiendelea katika ule mfumo wao na kukubali yale matendo waliokuwa wanafanya na kukataa mafundisho ya Yesu Kristo. Baada ya hapo tunaona anasema machupa yanafanya nini?
Yanapasuka.
Yanapasuka. Yeah. So mafundisho na mvinyo ni kitu kimoja, ila tunajua ya kwamba kuna mvinyo mzuri na ambao unalewesha na mvinyo ambayo hauleweshi. Tukisoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 8 tunaona mvinyo mzuri. Tunaweza kusoma.
Inasema, Bwana asema hivi, kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kichala, na mtu mmoja husema usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake, ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote.
Amina. So tunaona mvinyo katika Biblia inaweza kuisha sehemu mbili, kuwa mafundisho ya kweli au mafundisho ya nini?
Ya uongo.
Ya uongo. Na tunaona katika somo hili tunaona mwanamke huyu wa Ufunuo 17 amehasi. So anachobeba ni nini? Ni mvinyo ambayo ni mafundisho ya nini? Ya uongo. Ya uongo ambaye umelewesha dunia nzima, wafalme, wafanyabiashara wote. Na ukiangalia mafundisho ya uongo ni mengi sana. Kuna uzimu,
Mzimu.
kuna sheria ya Jumapili ambapo itakapopitishwa kuabudu siku ambayo sio ya Bwana. Hayo yote ni mafundisho ya uongo. Mungu anaunguza watu milele katika motoni. Hayo ni mafundisho ya uongo ambayo yanalewesha. Lakini fundisho kabisa ambalo atatumia na hadi serikali kutumia kulazimisha watu kuweza kuabudu na kufuata hilo fundisho ni kuabudu. Ya kuabudu siku ya ambayo sio ya Bwana, ambayo atasimamisha kama siku ya Jumapili. Wenzangu wataendelea hapo kuzungumzia kuhusu sanamu na tutapata kufafanuliwa zaidi. So tumeambiwa ya kwamba tuwe makini katika kupokea mafundisho ya uongo, maana yanatusababisha kama vile mvinyo ambayo unalewesha, unaweza kulewesha mtu na kutokuweza kutambua mema na mabaya. Hivyo hivyo hata mafundisho ya uongo yanaweza kutufanyia hivyo. Lakini Yesu amekuja kama vile alivyokuja katika ulimwengu huu kutuelekeza katika mvinyo mpya ambayo ni mafundisho ya kweli, ambapo ukisoma Yohana 17:17 na neno litawatakasa, nitawatakasa katika kweli, neno lako ni kweli. So neno la kweli, mafundisho ya kweli yanaleta utakaso wa ndani. Mimi na wewe tupokee mafundisho haya ya ukweli, na ili tuweze kuzidi kupata utakaso, ili siku ya mwisho tuweze kutukuka katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Asante kaka Brian. Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 4, anasema huyo mwanamke mwenye vazi la zambarau ameshika mkononi mwake kikombe ambacho kimejaa machafuko, lakini pia kilichojaa machukizo na machafu na ya uasherati. Kwa hiyo uasherati, uzinzi, vyote vinatumika kuelezea neno la Mungu ambalo limegeuzwa, ambalo sio, yani sio ambavyo kama Mungu mwenyewe amelitaka liwe. Kwa hiyo yale ambayo ni mapokeo ya wanadamu yanachukuliwa au yanajumuishwa yakitajwa kama ni machukizo au uasherati. Nikukaribishe kaka Daniel Mjema, utuelezee kuhusiana na Babeli. Babeli jina ambalo limekuwa likisikika sana na pengine limekuwa likizoeleka, ama tukisikia Babeli labda tunafikiria tu wakati wa Nimrod, lakini pengine lina maana zaidi hata kwa wakati wa sasa. Karibu tuelezee.
Asante mwenyekiti, asante sana.
Karibu.
Ya Babeli kama ulivyosema ipo katika kipindi cha Nimrod, kipindi cha Nebukadneza na Babeli ile ya kiroho ambayo pia kaka Ezra atazungumzia zaidi.
Ndiyo.
Ila mimi nitajikita katika Babeli ya Nimrod.
Nimrod.
Sasa hii ni baada ya ile ngarika. Baada ya ngarika, watu hao wanajikusanya sehemu moja na kujenga mnara. Tukisoma katika Mwanzo 11, Mwanzo 11 mstari wa 4 anasema, wakasema, haya tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Kwa hiyo tunaona ni kwamba wanajifanyia nini? Wanajifanyia jina, yaani kwamba wanategemea nini?
Jina.
Akili zao, wanategemea nguvu zao na wanategemea taaluma zao. Na pia ukisoma katika kile kitabu cha Wazee na Manabii ile ukurasa wa 10 anasema mnara huo ulikuwa kulinda usalama wao wenyewe iwapo kutatokea mafuriko mengine. Kwa lengo lao lilikuwa ni kujiokoa kama endapo Mungu ataleta gharika nyingine, kwamba wajiokoe kupitia huu mnara. Na kwa nini? Hii ni mfumo ambao unaanza pale katika viwanja vya Dura, kwamba kujitegemea sisi wenyewe, tutumie akili zetu, nguvu zetu wenyewe kujiokoa. Hatutaki kumtumia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu ili tuweze kuokolewa. Yohana 1:51 anasema, Yohana 1:51 anasema, akawaambia, aminini aminini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na unaona hii pia Yakobo anasema aliona ngazi na akiona malaika wakipanda na wakishuka.
Kushuka.
Kwa hiyo ni kupitia Yesu ndo tunaweza kufika mbinguni, ila sio kupitia mnara wa Babeli tunaweza kufika mbinguni. Kwa hiyo mahusiano ya hii Babeli ambao mnara ambao umetengenezwa katika hii Mwanzo 11 una mahusiano mazuri sana na yule mwanamke katika Ufunuo 17. Ukisoma mwanamke huyu katika Ufunuo 17 fungu la 4 anasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake.
Sherati.
Tunaona huyu mwanamke anawakilisha kanisa ambalo linakosa kitu cha msingi sana. Ukiangalia katika hizi rangi ambazo ameonekana nazo, zambarau, nyekundu, lakini anakosekana rangi ya nini? Rangi ya bluu, ambayo tunaikuta hizi rangi katika vazi la kuhani katika mambo ya Walawi. Ni kwamba rangi ya bluu inaashiria amri za Mungu, kwamba tunatakiwa tutumie amri za Mungu ili tuweze kufika mbinguni, kwamba amri za Mungu zinatuonyesha ni kwa namna gani tunamhitaji Kristo kuzishika amri za Mungu ili tuende mbinguni. Ni kwamba kupitia Kristo ndo tunaweza kwenda mbinguni, ila sio taaluma zetu wala nguvu zetu wala uwezo wetu wala kiburi chetu kitatufanya tuingie mbinguni. Kwa hiyo ni kupitia Kristo na Kristo peke yake.
Amina.
Asante Mike.
Kwa hiyo kimsingi Babeli ya kiroho inawakilisha dini ambayo imejenga mafundisho yake katika wanadamu na sio neno la Mungu, na wala haliongozwi na Roho wa Mungu katika kuieneza. Badala yake inatumia nguvu au mamlaka katika kulazimisha watu kuweza kuipokea.
Naam.
Kaka Ezron, karibu utuelezee zaidi katika Babeli kuna nini zaidi?
Asante ndugu mwenyekiti, kama ambavyo tumejifunza kutoka kwa kaka Daniel Mjema, ametupatia maana ya Babeli akitusomea Mwanzo 11 fungu la 9 kwamba ni machafuko. Lakini pia mwanzo wa utawala wa Babeli tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na fungu la 10, anasema mwanzo wa utawala wa Babeli. Ameeleza hapa, labda ninukuu fungu hilo, anasema mwanzo wa ufalme wa Babeli mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kwa hiyo utawala wa Babeli kwa mara ya kwanza kabisa katika kitabu cha Mwanzo unaanzishwa katika nchi ya Shinari, ambapo nitazungumzia Babeli hii ambayo alianzisha Nimrod na Babeli ambayo alianzisha Nebukadneza, lakini pia tutazungumzia Babeli ya kiroho ambayo tunaipata katika kitabu cha Ufunuo. Kama ambavyo tumetangulia kujifunza ni kwamba kiini cha Babeli ni ibada ya sanamu, kwa sababu katika Babeli zote hizi tunaona lengo lao ni kuabudu nini? Kuabudu sanamu, ambayo kuabudu sanamu ni chukizo kwa Mungu.
Mbele za Mungu.
Na kiini cha kuabudu sanamu ni kwamba wamekataa nini? Wamekataa neno la Mungu.
La Mungu.
Tunaangalia katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa ni Wazee na Manabii ukurasa wa 118, anasema wakazi wa uwanda wa Shinari hawakuamini agano la Mungu kwamba hataleta tena gharika juu ya nchi. Wengi wao walikana uwepo wa Mungu na kudhani kuwa gharika ilikuwa ni matokeo ya nguvu za asili. Wengi waliamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na kwamba ndiye aliyewaangamiza watu wa ulimwengu ule kabla ya gharika, na mioyo yao kama ulivyokuwa moyo wa Kaini ikajiinua na kujenga mnara huu. Ilikuwa ni kutafuta usalama wao wenyewe iwapo gharika nyingine ingekuja, na kwa kujenga jengo hili kuwa refu sana kupita kiwango kilichofikiwa na maji ya gharika, walifikiri kujiweka mbali zaidi na uwezekano wa kufikiwa na hatari, na kwa kuwa wangeweza kupanda hadi maeneo ya mawingu, walitumainia wangeweza kutambua chanzo cha gharika. Kazi yote hii ilikusudiwa kutukuza zaidi kiburi cha wasanifu wake na kuzigeuzia mbali na Mungu akili za vizazi vijavyo na kuwaongoza katika ibada ya sanamu. Kwa hiyo tunaona kiini cha ujenzi wa mnara huu ni kupelekea watu wote katika ibada ya sanamu, ambapo pia tunakuja katika kitabu cha Danieli sura ya 7 ukianzia fungu la kwanza mpaka fungu la 7 tunaona Nebukadneza anatengeneza sanamu, anaisimamisha katika uwanda wa Dura katika nchi ya Shinari, na pia anaagiza kwamba watu wote ni lazima wafanye nini? Waiabudu sanamu. Lakini tukitoka kwa Nebukadneza tunakuja katika kitabu cha Ufunuo, tunapata tena Babeli ule mkuu ambao pia na wenyewe ni Babeli ya kiroho, lakini yenyewe pia na makao makuu yake ambao tunaipata katika mji wa Vatican. Pia lengo lake ni ibada ya sanamu. Babeli ya Nebukadneza tunaona masalia ambao hawaabudu sanamu. Na ni kwa nini wasiabudu sanamu? Ni kwa sababu walitegemea neno la Mungu, wakamwamini Mungu, walitii neno la Mungu kuliko kutii sauti ya mfalme. Hata amri ilipotolewa kwa kutishiwa kuingizwa katika moto, hawakukubali kuabudu sanamu kwa sababu ya neno la mfalme. Walimtumainia Mungu na wakaligeuza neno la mfalme. Na Nebukadneza anakiri kwa kusema kwamba hawa vijana wameligeuza neno la mfalme. Kwa hiyo kwa kutumainia neno la Mungu wakageuza neno la mfalme. Na tunapata hapa somo kwamba kwa kukataa neno la Mungu tutasujudia nini? Sanamu. Na hawa walikataa chakula cha mfalme, ambayo pia katika kitabu cha Ufunuo tunajifunza kwamba ni mvinyo au mafundisho. Walikataa kuabudu nini? Kuabudu sanamu. Kwa hiyo hata sisi usalama wetu ni kukataa mvinyo kama walivyokataa chakula cha mfalme. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante kaka Ezron. Kwa hiyo tunajifunza pia kwamba Babeli ya kiroho, ukisoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 382 ile paragrafu ya pili inasema ilikuwa kwa kumwacha Bwana na kushirikiana na wapagani ndipo kanisa la Kiyahudi likawa kahaba. Kwa hiyo tunaweza tukahisi kwamba tuko sehemu salama, lakini kama tutajishikamanisha na wapagani au mafundisho ya kipagani, maanake tunamwacha Mungu. Hata kama tupo ndani ya kanisa, lakini ikiwa vipo vitu ambavyo tunaviamini na kuvitegemea sana kuliko neno la Mungu na Roho Mtakatifu, maanake tunajishikamanisha na nini? Na Babeli yenyewe. Ni kukaribishe kaka Petro Tumaini utuelezee zaidi kuhusiana na wito ule ambao tunapata kutoka kwenye malaika wa pili akiwaita watu kwamba akiwaelezea watu ya kwamba Babeli imefanyaje? Imeanguka.
Imeanguka.
Yes, karibu utuelezee zaidi.
Yeah. Nimependa mfano ambao umeanza nao wa Wayahudi. Unatoa fundisho la muhimu sana kwetu. Wayahudi walipitia hatua tano ambazo tunahitaji na sisi tuzielewe katika muktadha wetu na tangazo la kuanguka kwa Babeli. Mungu aliwaandaa na ujumbe wa mjumbe wa kwanza kama sisi tunavyopata malaika wa kwanza. Na huyu mjumbe alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alipoleta ujumbe wa habari za kuja kwa Yesu mara ya kwanza, Wayahudi walikataa. Kwa hiyo Yesu alipokuja hatua ya pili wakakataa utume wa Kristo. Na ndio maana ukaona wana question, wanahoji, wanahoji, wanahoji. Kwa nini? Hawa watu badala ya kuweza kufuata ujumbe wa Injili ambao uliwaita kwenye toba ya kweli, wao walifuata taratibu za kibinadamu. Na kwa hiyo wakati wote wanamuuliza Yesu wakiegemea katika taratibu za nini? Za kibinadamu. Na ndio maana unaona hata wanamuuliza Kwamba tuambie hayo mambo unafanya kwa mamlaka ya nani? Na hata sisi leo tumefikia katika hatua hiyo. Watu wako zaidi kuweza kuelewa taratibu zilizowekwa katika mifumo. Kuzielewa sio vibaya, lakini watu wamefocus kuzielewa hizo kuliko kuweza kuelewa kwanza Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo walipokataa ujumbe wa Yohana, wakawa wamekataa utume wa Kristo, na ikapelekea wakamsulubisha Kristo. Na baada ya kuweza kumsulubisha Kristo, kilichofuata hawakumwagiwa mvua ya vuli Pentekoste, walimwagiwa tu wanafunzi. Na baada ya wanafunzi kuweza kumwagiwa, ndipo wakaanza kutangaza habari ya Injili ya Kristo na kifo cha Kristo, na hapo ndipo huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni patakatifu ikawa imeanza. Sasa tukirudi na kwetu, tuna mtiririko huo huo katika ile siku ya Ijumaa tunapoisoma katika mwongozo wetu wa kuweza kujifunza Biblia, anasema ujumbe wa Ufunuo 14 unaotangaza kuanguka kwa Babeli ni lazima uweze kuhusika katika madhehebu ya kidini ambayo hapo mwanzo yalikuwa safi, lakini sasa
Imechafuka.
yamenajisika. Kwa sababu ujumbe huu unafuatia onyo la hukumu, ni lazima utolewe katika siku za mwisho. Kwa hiyo hautahusiana tu na kanisa la Roman Catholic peke yake, kwa maana kanisa hilo limekuwa katika hali ya anguko kwa karne nyingi. Sasa anachozungumza hapa ni nini? Ujumbe wa malaika wa pili ambao tunautazama kwenye wiki hili unafuatia kukataa ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza, Yohana alitangaza kuja kwa Yesu, si ndio?
Ndio.
Ujumbe wa malaika wa kwanza unatangaza kuja kwa Yesu katika patakatifu mno. Si unasema saa ya hukumu yake imefanya nini?
Kuja.
Imekuja, ambayo katika Danieli 8:14 inasema ndipo patakatifu patakapofanywa nini? Patakapotakaswa. Sasa ujumbe huu wakati unaanza kuhubiriwa, wapo walioukataa na wachache wakaukubali. Ukisoma kwenye maandiko ya awali sura za mwanzo inaeleza vizuri. Wale walioukataa sasa, okay, tunajua mfumo wa kanisa la Roman Catholic ni Babeli, lakini pia hata wale waliokataa ukisoma vizuri walitangaziwa kwamba umeanguka Babeli. Lakini pia leo sasa tukija, ukiacha tu waliokataa huko nje, kwa sababu tunapoangalia miaka iliyopita utagundua madhehebu nyingi za Kiprotestanti ambazo hapo mwanzo zilipokea ujumbe wa haki ya Kristo, ikianza na Martin Luther ile mwaka wa 1700, ni 1417 is it, si ndio? Inapofika 2009 waumini wake rasmi wanarudi kwenye mfumo wa Roman Catholic, sawa? Na 2017 unaona wanasherekea ile sherehe ya kuweza kuungana tena, sawa? Wanafikia kwenye kilele cha anguko. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa kuweza kukielewa hapa. Anasema itajumuisha madhehebu za kidini ambapo hapo mwanzo yalikuwa safi. Kwa hiyo ina maana mtu yeyote ambapo hapo mwanzo alikuwa safi, lakini kuna kitu kama kilikosekana, na yeye atatangazwa tu kwamba amefanya nini? Ameanguka. Sasa ni kitu gani? Hapo ndio kuna moyo wa hili swala, kwa sababu malaika wa pili anatangaza matokeo, lakini nabii anasema we must think from cause to effect. Lazima tufikirie kutoka kwenye chanzo kisababishi twende kwenye matokeo. Ujumbe wa malaika wa pili ni matokeo. Sasa chanzo chake ni nini? Ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza unatangaza nini? Injili ya milele. Jambo la kwanza.
Sawa? Na hii injili ya milele anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Sawa, kwenye fungu la 6 anasema nikamwona malaika mwenye injili ya nini?
Ya milele.
Injili ni nini?
Uwezo wa Mungu.
Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila afanyaye nini?
Amen.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaipokea injili ya milele anasema anamfuata Yesu Kristo katika fungu la 7 katika saa ya hukumu ambayo imekuja toka mwaka 1840 na ngapi? Na 4. Kwa hiyo watu waliomfuata Kristo katika saa ya hukumu anapoanza huduma ya patakatifu, ndipo tunarudi walipewa majukumu ya namna ya kuishi ili waonekane kwamba ni wachaji wa Mungu. Hayo majukumu yako wapi? Kwenye Mambo ya Walawi sura ya 23 inapozungumzia kile kilichofanyika siku ya upatanisho, majukumu 4. Sawa? Sasa bila kuyaelewa haya majukumu, watu hawawezi kuandaliwa katika saa ya nini? Saa ya hukumu. Sawa? Hawawezi kupokea injili ya milele. Kazi aliyoanza kufanya Kristo ni kutakasa patakatifu. Hapa patakatifu panatakaswaje? Inaitwa the day of atonement. Ilikuwa ni siku ya kuwarudisha wanadamu, the day of atonement, kuwarudisha katika umoja na nani? Na Mungu. Sasa mtu ambaye hayupo katika umoja na Mungu hauwezi ukamwambia atoke Babeli, kwa sababu kazi ya ujumbe wa malaika wa kwanza ni kutoa machafuko ndani ya mtu, kuitoa dhambi ndani ya mtu, kumrudisha katika umoja na nani? Na Mungu. Alafu uchafu ukishatolewa, ndio sasa baadaye anaambiwa hebu toka sasa na uko kwenye uchafu, tokeni kwake. Sasa watu leo kosa wanalofanya, wanaangalia kasoro za kanisa. Ni kweli hatutakiwi kuzikataa, ni lazima tukemee, lakini hawaangalii kasoro zilizo kwao. Kumbe mimi natakiwa nipatanishwe kwanza na Mungu na ndipo niweze kurejeshwa katika umoja na nani? Na Mungu. Sasa kuna kitu kinaelezwa hapa katika siku ya Ijumaa, tunapelekwa katika kisa cha Shadraka, Meshaki na nani? Na Abednego, walivyosimama katika sanamu ilivyosimamishwa sanamu ya nani? Ya mnyama. Sasa tunaambiwa ni lazima tukielewe kile kisa katika muktadha wetu. Katika muktadha wetu kina maana gani? Sasa ninahitaji tuweze kusoma hii nukuu, inaelezwa katika kitabu cha Pambano Kuu. Nitaanza na Pambano Kuu. Pambano Kuu ukurasa wa 605 anaeleza maneno yafuatayo. Ukurasa wa 605 paragrafu ya mwisho pale anasema, Sabato itakuwa jaribu kuu la uaminifu, kwa maana ndicho kipengele cha ukweli hasa kinachopiganiwa. Wakati jaribu la mwisho litakapoletwa kuhusiana na wanadamu, ndipo mstari wa kutofautisha utakapochorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba itakaposimamishwa sanamu ya mnyama ambayo itatajwa katika ujumbe wa malaika watatu, sawa, wale walioanguka wataipokea, sawa. Lakini jaribio kubwa litakuwa ni nini? Ni kwenye Sabato. Lakini Sabato anasema itakuwa ni jaribio la kuonyesha wale ambao tayari wanamwabudu nani? Mungu. Sasa ni nini kitakachojaribiwa? Maana watu wanadhani kwamba akienda Jumamosi siku ya saba kusali, itakapotangazwa kwamba Jumapili, Jumamosi kufanya kazi, Jumapili hakuna kufanya kazi, hakuna kuuza wala kununua, atapona. Lakini kinachojaribiwa ni zaidi ya hicho. Ni kitu gani ambacho kinajaribiwa? Sasa twende kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, ndio tunahitaji tuweze kujua hapa ili tusianguke. Ni lazima kazi hii ya ujumbe wa malaika wa kwanza hiyo imefanyika. Kazi gani? Anasema Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 283, paragraph ya 3. Anasema maneno yafuatayo: no other institution which was committed to the Jews tended so fully to distinguish them from surrounding nation as did the Sabbath. Hakuna taasisi nyingine yoyote iliyotolewa kwa Wayahudi ambayo kikamilifu iliweza kuwatofautisha wao na mataifa mengine kama Sabato. Mungu alikusudia kwamba uadhimishaji wake uweze kuwaonyesha wao kama waabudu wake wanaomwabudu.
Anasema ilipaswa kuwa ishara ya wao kutenganishwa na ibada ya miungu. Nini? Sabato. Kwa hiyo hiyo ishara tu kwamba wao wameshatenganishwa. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima watenganishwe kutoka wapi? Moyoni. Na anaendelea kusema and their connection with true God. Kwa hiyo wametenganishwa na sanamu na muunganiko wao na Mungu. But in order to keep the Sabbath holy, men must be themselves holy. Ili kuitunza Sabato kuwa takatifu, watu ni lazima kwanza wawe nini? Watakatifu. Sawa? Alafu anaendelea kusema through faith they must become the partakers of righteousness of Christ. Kwa imani ni lazima waweze kuwa washirika wa tabia ya nani? Ya Mungu, ya Kristo. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unatuandaa kuwa washirika wa tabia ya nani? Ya Kristo. Wale ambao hawajawa washirika automatically wataanguka, whether wapo katika system ambayo tunaijua direct kwamba ni ya Babeli, Roman Catholic, lakini vile vile hata kama hawako kwenye hiyo system, anasema walionekana kwamba walikuwa nini? Waaminifu, lakini watafanya nini? Wataanguka. Sasa wataangukaje? Hawa walikataa ujumbe wa Yohana Mbatizaji, wakamsulubisha nani? Kristo. Na hawa watakaoanguka sasa wamekataa huduma ya upatanisho wa Kristo inayofanyika katika hekalu la mbinguni. Wamekataa na ujumbe wa patakatifu unaotuonyesha hiyo huduma na vile tunavyopaswa kusimama sasa, na majukumu manne yanayoelezwa katika Mambo ya Walawi sura ya 23. Ni ngumu kujifunza ujumbe wa malaika watatu bila kujifunza somo la patakatifu. Kwa hiyo automatically mtu ambaye haelewi somo la patakatifu, hususan siku ya upatanisho, hawezi kujua wajibu wake wa kufanya ili atakaswe, arudishwe katika umoja na nani? Na Mungu. Automatically na yeye atafanya nini? Ataanguka. Kwa hiyo kabla ya anguko la hii Babeli tuliyoijua, ni lazima kwanza kuwe na anguko la nini? La kiroho. Kwa hiyo Bwana atusaidie sana tuweze kusimama katika hili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante kaka Petro. Kumbe kuna cha ziada ambacho pia tumekipata kwamba tunaposikia ujumbe wa malaika wa pili, tokeni Babeli, tusiwaangalie tu wale ambao tunahisi kwamba wamo ndani ya Babeli, yaani sisi tumekaa tunawaangalia, inabidi watoke. Kumbe wapo pia ambao wako ndani ya Babeli, lakini wapo ndani ya kanisa wakihisi wako nini? Wako salama. Kwa hiyo tunapokuwa tukiangalia Babeli, Kristo atusaidie na sisi kuangalia mioyo yetu. Pengine iko Babeli, lakini tupo ndani ya kanisa. Na habari njema ni kwamba bado Mungu anatuita. Mungu hajakata tamaa, Mungu hajachoka, anatupatia nafasi nyingine. Nimkaribishe kaka Daniel James atuelezee wito ambao Mungu anatupatia siku ya leo. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Tumejifunza kwamba kuna system mbili za ibada, ya system ya ibada ya Babeli, lakini pia kuna system ya ibada kwa mujibu wa neno la Mungu. Na tunapokwenda kufika mwisho kabisa wa somo hili, tunakwenda kujifunza kile ambacho Kristo anakizungumza kuhusu hizi system zote mbili na hatima yake. Anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 21 nitasoma mpaka fungu la 27. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kisha Kristo anageuka na kuzungumzia hizi system mbili. Baada ya kuyasema haya, anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Na hili anguko kubwa linalosemwa hapa ndio lile tuliojifunza kwenye kitabu cha Ufunuo. Na Kristo anasema kama tunatamani tuweze kusimama, lazima tuhakikishe kwamba tumejenga nyumba zetu juu ya mwamba. Na Kristo anazungumza wazi kwamba makanisa yote mawili kama tulivyojifunza, system zote mbili zitapatwa na misukosuko, lakini ni system moja tu ndio ambayo itasimama milele, na hiyo ni system ambayo msingi wake umejengwa juu ya mwamba. Kitabu cha Zaburi sura ya 18 fungu la 31 inatueleza kwamba huu mwamba ni kitu gani. Anasema, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Kwa hiyo ni system pekee iliyojengwa juu ya Mungu ndiyo ambayo itasimama milele. Kwa hiyo kuna dhoruba ambayo inakuja, na dhoruba hii itazipata system zote mbili, lakini ni system moja tu Kristo anasema ndiyo itakayosimama. Na tunaposoma maandiko haya, pamoja na kwamba Kristo anazungumzia system, lakini anataja pia kama alivyozungumza kaka Petro kwamba inatuvuta kwenye uchaguzi binafsi, kwa sababu inazungumzia mtu, sio watu. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuchagua imani yake aijenge wapi, aidha ni kwa Mungu apate uzima wa milele, asimame milele baada ya kila dhoruba itakayopiga huu ulimwengu, au ajenge imani yake juu ya mchanga ambao tumejifunza ni mafundisho potofu yaliyojengwa juu ya imani na akili za mwanadamu, alafu dhoruba zije aangamie milele.
Wapi?
Kwa hiyo Kristo anatupatia wito, ikiwa tunatamani kuupokea uzima wa milele lazima tufanye uchaguzi sasa wa ni wapi tunapojenga imani yetu. Kitabu cha Prophets and Kings ukurasa 595 inasema uwezo wa kibinadamu na nguvu za kibinadamu hazikuanzisha kanisa la Mungu na wala haziwezi kuliharibu. Sio juu ya mwamba wa nguvu za kibinadamu, lakini juu ya Kristo Yesu, mwamba wa zama zote, ndipo kanisa lilipoanzishwa, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Uwezo wa Mungu unalipa ustahimilivu katika utume wake. Kwa hiyo kama tunatamani kusimama, lazima tuhakikishe tunajenga imani yetu ndani ya ngome ambayo Mungu ametamani tujenge imani yetu, ambayo ni kanisa lake, na ambalo kwa mujibu wa maelezo ya Kristo katika kitabu cha Mathayo 16:18 ni kwamba milango ya kuzimu haitaliangusha.
Amina.
Sio kwamba haitalipiga, kulipiga italipiga, lakini haitaliangusha. Kwa hilo ndilo tumaini ambalo Kristo anatuita kwalo siku ya leo, kila mmoja kwa nafsi yake. Hii ni swala la kila mmoja, sio swala la jumuiya, kwamba Brai labda atatuwakilisha au mwinjilisti Petro atatuwakilisha au kaka Daniel hapa atatuwakilisha. Ni kila mtu na uamuzi wake. Kwa Mungu atusaidie tuchague kujitoa kwa ajili ya Mungu na kujenga katika msingi wa Yesu Kristo aliye hai, ambao chochote kinachojengwa juu ya huo msingi hakitaanguka kamwe.
Amina.
Amina. Asante kaka Daniel James kwa maelezo ambayo umetupatia kuhusiana na wito ambao Mungu anatupatia siku ya leo. Tukijifunza katika somo la siku ya nyuma hapa, siku ya Alhamisi inaelezea kuhusiana na Babeli kama kitovu cha ibada ya sanamu. Na tunapojifunza katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 na 14 nitasoma. Inasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Lakini tunajifunza kwenye Babeli ya kiroho kwamba hatuendi tena kumuomba Kristo. Tunaomba sanamu itufanyie jambo fulani. Kaka Ezra umetuelezea kuhusiana na Babeli iliyojengwa katika wakati wa Nimrod, lakini pia umetuelezea Babeli kama taifa.
Nimrod, yes.
Kwa mujibu wa fungu hili kwamba tunapaswa tumuombe Kristo peke yake.
Na tukirudi kama Babeli upande wa kiroho, yani Babeli na uhusiano wa kiroho, tuna nini cha kujifunza hapa?
Asante ndugu mwenyekiti. Kama ambavyo tumejifunza katika Babeli ya Nimrod ambayo tumepata kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini pia tumejifunza kwa Babeli kama taifa ambaye mfalme wake alikuwa ni Nebukadneza. Babeli zote hizi zilikuwa ni kielelezo cha Babeli ule mkuu ambao unatajwa katika ujumbe wa malaika yule wa pili, ambapo malaika wa pili anasema katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 8 anasema, kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu. Kuna tofauti kati ya Babeli hizi na Babeli hii, kwa sababu anasema ni mji ule mkuu, kumbe na yenyewe pia ni mji kama ilivyokuwa kwa Nimrod, kama ilivyokuwa kwa Nebukadneza kama taifa.
Nebukadneza.
Anasema mji uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, ambayo tumejifunza pia maana ya mvinyo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Babeli ya Nimrod kwamba kitovu chake au kiini chake au lengo lake ilikuwa ni ibada ya sanamu, lakini pia katika kitabu cha Danieli sura ya 7 tunaona Nebukadneza naye kama mfalme wa Babeli anasimamisha sanamu na anasema watu waiabudu sanamu. Pia ndivyo itakavyokuwa katika Babeli ya kiroho, pia na yenyewe itasimamisha sanamu. Na tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ukianzia fungu la 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Fungu la 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, naye akaishi. Kwa hiyo tunaona kuna mnyama mwenye pembe mbili ambaye anashinikizwa na Babeli ya kiroho kuamuru watu wote wamfanyie sanamu yule mnyama ambaye ni upapa, ambao tunazungumza kwamba ndiye mfalme wa Babeli hii ya kiroho. Anatumia taifa la Amerika kama mnyama mwenye pembe mbili kuamuru watu wote kupitisha sheria kwamba wamfanyie sanamu mnyama yule wa kwanza ambaye ni upapa. Kwa hiyo jambo ambalo tunajifunza hapa kwamba kiini cha Babeli zote hizi ni ibada ya sanamu, na kama ambavyo tumejifunza kuhusiana na kwamba mtu anaweza akawa yupo kwenye mfumo ambao ni sahihi lakini akawa anaishi Babeli, lakini pia anaweza akawepo mtu ambaye yupo kwenye mfumo usiokuwa sahihi lakini anaishi maisha ambayo Mungu anamwangalia kama mteule wake. Tunasoma kwenye kitabu cha Wazee na Manabii, Wazee na Manabii kilichotafsiriwa cha Kiswahili ni sehemu ya kwanza, ni ukurasa wa 119. Mjumbe wa Mungu anasema ukianzia 118 kuelekea 119 anasema wapo wajenzi wa mnara wakati wetu. Makafiri wanaunda nadharia zao kutokana na hoja zinazodhaniwa kupatikana katika sayansi na kukataa neno la Mungu lililofunuliwa. Wanathubutu kushutumu mamlaka ya Mungu ya kimaadili, wanadharau sheria yake na kujivunia utoshelevu wa akili za kibinadamu. Ndipo kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda dhambi. Mhubiri sura ya 8 fungu la 11. Katika ulimwengu unaokiri imani ya Kikristo, wengi hugeuka na kuacha mafundisho dhahiri ya Biblia na kuunda kanuni za imani kutokana na makisio ya kibinadamu na hila za kuvutia, na wanaelekeza katika mnara wao kama njia ya kupanda kwenda mbinguni. Wanadamu huvutiwa sana na maneno ya ufasaha wakati yakifundishwa kwamba mwasi hatakufa, kwamba wokovu unaweza kupatikana bila utii na sheria ya Mungu, utii wa sheria ya Mungu. Kama watu wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo wangekubali kanuni ya Mungu.
Ingewaleta katika umoja, lakini kadiri ambavyo hekima ya kibinadamu inainuliwa juu kuliko neno la Mungu takatifu, kutakuwepo utengano na mafarakano. Machafuko yaliyopo sasa ya imani na madhehebu yanayopingana yanawakilishwa kikamilifu kwa neno Babeli, ambalo unabii wa Ufunuo sura ya 14 fungu la 8 na Ufunuo 18 fungu la 2 inalitumia kwa kumaanisha makanisa ya siku za mwisho yanayoupenda ulimwengu. Kwa hiyo Babeli ule mkuu ambao tunaosoma kwenye Ufunuo sura ya 18 ni kwamba unakuwa mkuu kwa sababu ya muungano wa makanisa ambayo yameasi, ambayo pia kaka Petro Tumaini ametusomea kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 381 ukielekea ukurasa wa 383. Kitu ambacho tunajifunza hapa zaidi ni kuhusiana na ibada ya sanamu ambayo ndiyo kiini cha Babeli zote. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante kaka Ezron kwa ufafanuzi wa Babeli ya kiroho. Ndugu mtazamaji, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kwa wakati wote, na hapa tumefika mwisho wa somo hili la 9. Ujumbe ambao ningependa tushiriki pamoja ama ambacho tunaweza tukajikumbushia kwamba usalama wetu na ulinzi wetu katika wakati huu wa dhiki upo katika Yesu peke yake, na tujikite zaidi katika kusoma neno lake, na zaidi ya yote tutie nanga zetu katika maandiko yake matakatifu. Hapo ndipo ambapo tutapata ufafanuzi mzuri wa njia gani ambazo zitatuwezesha sisi kusimama katika wakati ule wa mwisho. Nikukaribishe katika somo la 10 ambalo litakuwa na kichwa kinachosema udanganyifu wa mwisho wa shetani. Bwana akubariki, nikutakia wakati mwema. Na tunapokwenda kufunga, nimkaribishe kaka Daniel Mjema atufungie kwa ombi.
Asante mwenyekiti. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba unaishi mbinguni, asante sana kupatia nafasi kubwa kama hii tena kwenye miguuni pako. Kama tumenenda kinyume na mapenzi yako, utusamehe. Tunaikabidhi hili neno kwamba ni Roho Mtakatifu akaliongoze na watu wako wabarikiwe. Ni ya machache naomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.